Hapa nina huzuni, kubwa sana. Umeona kwamba ni kwa namna gani naenda kulihandle hili tatizo, ni kwa namna gani naenda kujikwamua, kwa sababu janga la ajira limekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ninafurahia kumaliza kuhitimu shahada yangu ya kwanza, lakini pia at the moment nina huzuni ni kwa namna gani naenda kuikabili yeah.
Ikiwa ni mahafali ya 26 ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Campus Kuu ya Mwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri Mkuu pamoja na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Doto Biteko amewaasa wahitimu katika siku hii ya leo kuwa wakawa ni miongoni mwa maadui wakubwa wa kupambana na rushwa, pia wakawe zao kubwa ambalo litaenda kuwasaidia jamii huko wanakokwenda. Tumezungumza na wahitimu wachache ambao wametoa maoni yao ni namna gani wamejipanga kwenda kupambana na adui huyu mkubwa wa jamii ambaye ni rushwa, na ni namna gani pia wamejipanga kwenda kuwa zao la jamii.
Because kwanza ukiachilia mbali nani hotuba ya mgeni rasmi, rushwa amekuwa ni ugonjwa wa muda mrefu sana. Rushwa umekuwa ni ugonjwa wa muda mrefu sana kwenye taifa letu. So kupitia hotuba ya mgeni rasmi nadhani ilikuwa ni kama njia tu ya kutukumbusha, yaani alikuwa anatukumbusha tu tuendelee kupambana na nini na rushwa, na si wanachuo tu au wao waliokuwa wanahitimu leo, lakini kila mtu anatakiwa kupambana dhidi ya nini, dhidi ya rushwa, na mapambano dhidi ya rushwa yanatakiwa yaendelee kila siku, kila ukicha, kwa sababu imekuwa ni janga kubwa sana katika taifa letu.
Wewe kama mhitimu wa siku hii ya leo, umejipangaje kwenda kukabiliana na jamii? Umejipanga vipi kwenda kuwa zao la jamii?
Kwanza ndugu mtangazaji, unavyoniona hapa nina furaha afu pia nina huzuni. Umeona, ina maana vyote ninavyo kwa wakati mmoja. Furaha kwa nini? Furaha kwa sababu ni siku ambayo ni ya kuhitimisha, ni siku ya kuhitimu shahada yangu ya kwanza. Umeona? Kwa hiyo hicho kitu kinanipa furaha, lakini at the moment nina huzuni. Kwa sababu gani? Sijajua naenda kukabiliana kwa namna gani na maisha huko mtaani. Kwa sababu gani? Sasa hivi changamoto kubwa iliyopo ni ukosefu wa ajira na nini, japo hatuwezi kuilaumu sana serikali, inatakiwa tujipambanie si wenyewe, lakini hapa nina huzuni, kubwa sana. Umeona kwamba ni kwa namna gani naenda kulihandle hili tatizo, ni kwa namna gani naenda kujikwamua, kwa sababu janga la ajira limekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ninafurahia kumaliza kuhitimu shahada yangu ya kwanza, lakini pia at the moment nina huzuni ni kwa namna gani naenda kuikabili yeah.